Ninawakataa. Wakunidharau ninawakataa. Wakunipuuza ninawakataa. Wakunisema vibaya ninawakataa. Wakunitoa machozi ninawakataa. Wasiojua thamani yangu ninawakataa. Ninawatupa nje, ninawatoa nje, nje ya biashara yangu, nje ya ndoa yangu, nje ya kipawa changu, ninawatupa nje. Toka kwa jina la Yesu, toka kwenye njia yangu. Watu wa kunidharau, nimebeba vitu vya maana lakini watu wananidharau. Baba, katika jina la Yesu, anayenidharau, anayenizungumzia kwa dharau, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Bwana ameweka kitu kikubwa ndani yangu. Bwana ameweka kitu. Eripat jete polai repoka jeriaba pela belo londo pala jedi bore kedeba rapaka jeleatos oripayalas keda baka keda kedabiodos huribabana gazanana linandes oi jala parabakates.
Akapalezelekedabalande. Barakata balada barana zelegebina maskeba. Ekaparate tete tete gete beregete dia. Eparata balabadaba. Yakabarana mozone medegedebe. Yakabarada baragada Yasote beliga baraske. Balata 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 getena. Yakabarana mozele megida.
Katika mji huu wataiona thamani yetu.
Yakabala.
Katika mji huu, katika nchi hii, watu hawatapuuza biashara zetu, hawatapuuza uwekezaji wetu, hawatapuuza imani yetu. Tumekataa kupuuzwa. Pazie Mungu sauti yako. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Mwambie Mungu, yoyote yule aliyekuwa kwa ajili ya aibu yangu namtupa nje. Yoyote yule aliyewekwa anaonekana mwema, lakini kumbe amepandwa kwa ajili ya anguko langu, namtupa nje. Karabashakadaba
Yakaparanizelina makadaba. Yakaparanozelimati.
lina mazedeba
Barakota baranima gadabari. Elamia satati yakaparadabare.
rapatidi repodideba
Ebragatalia magagagara. Yakabarada balagada balazalegegida baragado boragada baraga.
retetirae
Epelezi teteta. Barado zekete.
ai hai haide leide basakate leide leide ayashe ayashe ripakaidodi rido badi bade ai
Barakokapania balata. Balegedeza nalaza gebera tesega. Balakotonia bagatate. Barakotoro. Belekorabani Ezeketeba, Balasoto Loboto, Barakota, Yakabaradaba, Yakasokota, Barakota, Barakota Balata, Barakota Balata, Gabarakota, Barakora Balatia, Berekosokoto, Barakada, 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 Yamaso Balante, Ebradosina, Teleketele Barakada, Barakada, Elizoto Tatiba.
arabakatuje arabakatuje liko zakata liko zatata shatete. Nyosha mikono yako juu, sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ni wajinga tu ndio ambao wanadharau dhahabu, ni watu wasio na akili, wasiojua thamani ya dhahabu, ndio wanaweza kuichukua na wakaitupa, lakini wanaojua thamani huwa wanaitunza.
Ni wajinga tu ndio ambao wanadharau dhahabu, ni watu wasio na akili, wasiojua thamani ya dhahabu ndio wanaweza kuichukua na wakaitupa, lakini wanaojua thamani huwa wanaitunza. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unainua watu wanaojua thamani yangu, watanitunza, watatunza maisha yangu, watatunza kipawa changu, watatunza utumishi wangu, watatunza ujuzi wangu, na watatunza kwa fedha.
Baba, kwa jina la Yesu, unainua watu wanaojua thamani yangu, watanitunza, watatunza maisha yangu, watatunza kipawa changu, watatunza utumishi wangu, watatunza ujuzi wangu, na watatunza kwa fedha.
Hakuna mtu anayetunza dhahabu.
Hakuna mtu anayetunza dhahabu kutumia gharama.
Sema kwa jina la Yesu, kila ninapoenda ninaona matunzo, matunzo ya Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu, kila ninapoenda ninaona matunda, matunzo ya Roho Mtakatifu.
Kila ninakoenda ninahifadhiwa, kila ninakoenda ninaipata hifadhi, hifadhi ya heshima.
Kila ninapoenda ninahifadhiwa, kila ninapoenda ninaipata hifadhi, hifadhi ya heshima.
Watoto wangu wanapata hifadhi, hifadhi ya heshima.
Watoto wangu wanapata hifadhi, hifadhi ya heshima.
Ni wajinga tu ndio watanikataa, ni washamba tu ndio watapuuza.
Ni wajinga tu ndio watanikataa, ni washamba tu ndio watapuuza.
Baba, katika jina la Yesu, ninayatoa macho yangu kwa hao wasiojua thamani niliyobeba.
Baba, katika jina la Yesu, ninayatoa macho yangu kwa hawa wasiojua thamani niliyobeba.
Ninayatoa macho yangu, ninaitoa akili yangu kwa hao wasiojua thamani niliyobeba.
Ninayatoa macho yangu, ninaitoa akili yangu kwa hawa wasiojua thamani niliyobeba.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, unainua watu wanaoijua thamani ulioweka katika maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, unainua watu wanaojua thamani ulioweka katika maisha yangu.
Unawainua watu Oktoba hii, unawainua watu.
Unawainua watu Oktoba hii, unawainua watu.
Dhahabu haitupwi, labda mjinga tu ndio anayetupa dhahabu.
Dhahabu haitupwi, dhahabu mjinga tu ndiye anayetupa dhahabu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, watu wanaijua dhahabu yangu, sitafukuzwa kazi.
Baba, kwa jina la Yesu, watu wanaijua thamani yangu, sitafukuzwa kazi.
Watu wanaijua dhahabu yangu, wanaijua thamani yangu.
Watu wanaijua thamani yangu, wanaijua thamani yangu.
Kwenye hiyo nyumba sitaondolewa, kwenye hicho cheo sitaondolewa, kwenye hiyo nafasi sitaondolewa, katika jina la Yesu.
Kwenye hiyo nyumba sitaondolewa, kwenye hicho cheo sitaondolewa, kwenye hiyo nafasi sitaondolewa, katika jina la Yesu.
Fungua macho yao waione thamani yangu, fungua macho yao.
Fungua macho yao waione thamani yangu. Fungua macho yao.
Tanzania, pokea neno la Bwana.
Tanzania, pokea neno la Bwana.
Dhahabu yako niko hapa, thamani yako niko hapa, mtu wako niko hapa, katika jina La Yesu, ndani ya hii miaka 5 kuanzia leo hii, Bwana Yesu, kila Jumatatu ninayo thamani, kila Jumanne ninayo thamani, kila Jumatano ninayo thamani, kila Alhamisi ninayo thamani, kila Ijumaa ninayo thamani, kila Jumamosi, kila Jumapili.
Dhahabu yako niko hapa, thamani yako niko hapa, mtu wako niko Katika jina la Yesu, ndani ya hii miaka 5 kuanzia leo hii, Bwana Yesu, kila Jumatatu ninayo thamani, kila Jumanne ninayo thamani, kila Jumatano ninayo thamani, kila Alhamisi ninayo thamani, kila Ijumaa ninayo thamani, kila Jumamosi, kila Jumapili.
Baba, sitatupwa.
Baba, sitatupwa.
Wenye akili hawatanitupa.
Mwenye akili hatanitupa.
Dhahabu huwa inafahamika thamani yake kwa matajiri tu.
Dhahabu huwa inafahamika thamani yake kwa matajiri tu.
Baba, kwa jina la Yesu, watu matajiri nipo katikati yao.
Baba, kwa jina la Yesu, watu matajiri nipo katikati yao.
Wateja wangu ni watu matajiri, watu wangu ni watu mashuhuri, katika jina la Yesu.
Wateja wangu ni watu matajiri, watu wangu ni watu mashuhuri.
Sema ninawavuta kwa thamani hii, wanavutwa kwangu kwa thamani hii, wanavutwa kwangu, cheo kinavutwa.
Katika jina la Yesu, ninawavuta kwa thamani hii, wanavutwa kwangu kwa thamani hii, wanavutwa kwangu, cheo kinavutwa.
Baba, katika jina la Yesu, ninaanza kuyaona.
Baba, katika jina la Yesu, ninaanza kuyaona.
Sema ninaumba maisha yanayoendana na thamani yangu.
Ninaumba maisha yanayoendana na thamani yangu.
Ninaumba marafiki wanaoendana na thamani yangu.
Ninaumba marafiki wanaoendana na thamani yangu.
Sema ninaumba nyumba inayoendana na thamani yangu.
Ninaumba nyumba inayoendana na thamani yangu.
Ninaendesha magari yanayoendana na thamani yangu.
Ninaendesha magari yanayoendana na thamani yangu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, chochote kinachoonekana ni cha thamani kuendana na thamani nilionayo, ninakiita.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, chochote kinachoonekana ni cha thamani kuendana na thamani niliyonayo, ninakiita.
Kiite kwa maneno yako sasa.
Kiita kwa maneno yangu.
Kiite kwa maneno yako. Kiite, kiite kwa maneno yako.
Lakabarazeleketelebaraga mazatatalibaba barakorabaragada barakazakata barakorabadaba yekeberekoto barakodabadi belesokoto barakata.
Kama ni hilo gari liite, kama ni hiyo kazi iite, kama ni huyo mtu mwite, kama ni hiyo promotion iite, kama ni hayo mambo yaite, kama ni hiyo biashara iite. Hey!
Yakazene mezeketelia barakoto rabaragadia ebrasete le baragada baradizarabade epakata baragada barakora barigaba yesokotoliba barakozadabadi eragata marada yeseketepa barakata barakata yakabarakata barasokoto yeba baragabalanose barakatabaradaba yasokotanaba yaparanose yaparanose barakodadaba yekebereko
Hai! Hai! Litapai shata kerabagadabas sheketegadaba lituza. Vitu vya thamani huwa vinaenda kwa wale wenye thamani. Baba, ninaviita hivyo vitu vya thamani. Baba, ninaviita hivyo vitu vya thamani. Neno lako nasema fahari ya mtu tajiri ni wingi wake, ni wingi wa utajiri wake, ni wingi wa watu wake. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako ametuambia, Mungu ulisema twende tukazae, tukaongezeke, tukaijaze nchi ili tuwe na dominion. Baba, thamani hii inanipa utawala, thamani hii inanipa utawala, ninatawala soko. Thamani hii inanipa utawala kwenye hii karia, ninatawala. Thamani hii inanipa utawala kwenye mji huu, ninatawala. Thamani hii inanipa utawala. Rapa Kadesh kutebakazada kutebakazada shapa lidigos. Ninatawala upande wa mashariki, ninatawala upande wa magharibi, ninatawala upande wa kaskazini, ninatawala upande wa kusini. Kila ninakoenda ninatawala. Ulimwambia Yakobo baada ya kuweka nadhiri yake, neno lako nasema, ukamwambia Yakobo, tazama nchi hii nitawapa uzao wako, nao watakuwa wengi kama mavumbi ya ardhi. Baba, katika jina la Yesu unanieneza sana. Neno lako nasema, ukamwambia utaenea upande wa mashariki, utaenea upande wa magharibi, utaenea upande wa kaskazini, utaenea upande wa kusini, pote uzao wako utaenea, utakuwa kama mavumbi. Baba, tunaongezeka, tunakuwa wengi kama mavumbi ya ardhi. Fedha yangu inaongezeka, inakuwa nyingi. Biashara yangu inaongezeka, inakuwa nyingi. La sheviato lianemas latipadi rapakashadaba rapokosh likotezida likotezaba shetebari ai liatebaria rapotishete. Hai, nyosha mikono yako juu, paza sauti yako kwa ushindi. Sema, Baba, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu,
Leo nimeiona thamani uliyoweka ndani yangu,
Leo nimeiona thamani uliyoiweka ndani yangu, na kwa thamani hii mimi ninaongezeka, mimi ninazaa, naijaza nchi na kuitiisha.
na kwa thamani hii mimi ninaongezeka, mimi ninazaa, naijaza nchi na kuitiisha. Baba, katika jina la Yesu, thamani ulionipa kwa upako wako ni ili nitawale, ili niwe na dominion katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, thamani ulionipa kwa upako wako, ili nitawale, ili niwe na dominion katika jina la Yesu.
Baba, ulimpa thamani Daudi aliyekuwa mchunga kondoo, kwa upako wako ukampa thamani akawa mfalme.
Baba, ulimpa thamani Daudi aliyekuwa mchunga kondoo kwa upako wako, ukampa thamani akawa mfalme.
Yeyote unayempaka mafuta unampa thamani ya kuwa mtawala.
Yoyote unayempaka mafuta unampa thamani ya kuwa mtawala.
Sema neno lako nasema Yesu Kristo alivyokufa akaninunua kwa damu ya thamani, akanifanya kuwa mfalme ili nitawale, akanifanya kuwa kuhani, nao wanamiliki juu ya nchi.
Neno lako linasema Yesu Kristo alivyokufa akaninunua kwa damu ya thamani, akanifanya kuwa mfalme ili nitawale, akanifanya kuwa kuhani, nao wanamiliki juu ya nchi.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa thamani hii ninamiliki juu ya nchi, ninamiliki watu, ninamiliki biashara, ninamiliki ardhi, ninamiliki anga, ninamiliki pande zote katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa thamani hii ninamiliki juu ya nchi, ninamiliki watu, ninamiliki biashara, ninamiliki ardhi, ninamiliki anga, ninamiliki pande zote katika jina la Yesu.
Sema ninatiisha biashara yangu, inatiisha maneno yangu yanatiisha, imani yangu inatiisha.
Ninatiisha biashara yangu, inatiisha maneno yangu, yanatiisha imani yangu, inatiisha.
Kwa imani hii fedha inanijia kila Jumatatu, fedha inanijia kila Jumanne.
Kwa imani hii fedha inanijia kila Jumatatu, fedha inanijia kila Jumanne.
Sema kwa sauti, sema kwa sauti, usije ukakopa watu wakatutumia sisi message, unamfahamu huyu, tunamdai. Sema nakataa. Sema kwa jina la Yesu, kwa imani hii natiisha kila kitu.
Kwa jina la Yesu, kwa imani hii natiisha kila kitu.
Fedha inanitii kila Jumatatu, fedha inanitii kila Jumanne, fedha inanitii kila Jumatano, fedha inanitii kila Alhamisi, fedha inanitii kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili.
Fedha inanitii kila Jumatatu, fedha inanitii kila Jumanne, fedha inanitii kila Jumatano, fedha inanitii kila Alhamisi, fedha inanitii kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, watu wataitii biashara yangu, watu wataitii kazi yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, watu wataitii biashara yangu, watu wataitii kazi yangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, mimi maneno yangu yana kishindo cha Roho Mtakatifu.
E Bwana Yesu, mimi maneno yangu yana kishindo cha Roho Mtakatifu.
Neno lako linasema, yule akida akasema, mimi niko chini ya mamlaka, nikimwambia huyu aende anaenda.
Neno lako linasema, yule akida akasema, mimi niko chini ya mamlaka, nikimwambia huyu aende, anaenda.
Kwa hiyo wanatii maneno yako.
Kwa hiyo wanatii maneno yako.
Baba, katika jina la Yesu, mimi nitaongea, vitu vitafanyika.
Baba, katika jina la Yesu, mimi nitaongea, vitu vitafanyika.
Sasa ninaongea kwa mamlaka ulionipa, kwa utawala ulionipa, ili niwe na dominion.
Sasa ninaongea kwa mamlaka ulionipa, kwa utawala ulionipa, ili niwe na dominion.
Ni kazi yangu kuongea ili vitu vitokee.
Ni kazi yangu kuongea ili vitu vitokee.
Hiyo nyumba inatokea, hilo gorofa linatokea, hilo jengo ni la kwangu, hiyo biashara ni ya kwangu, huo mtaa ni wa kwangu, hilo soko ni la kwangu, hao wateja ni wa kwangu, hao waheshimiwa ni wateja wangu, hao waheshimiwa ni watu wangu, hao matajiri ni wateja wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo nyumba inatokea, hiyo ghorofa inatokea, hilo jengo linatokea, hiyo biashara ni ya kwangu, huo mtaa ni wa kwangu, hilo soko ni la kwangu, hao wateja ni wa kwangu, hao waheshimiwa ni wateja wangu, hao waheshimiwa ni watu wangu, hao matajiri ni wateja wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi naongea, vitu vinafanyika.
Mimi naongea, vitu vinafanyika.
Ongea sasa kwa maneno yako, ongea sasa kwa maneno yako.
Masota paratete gedebegede parakosa de maragada perasote berida.
Unavyoongea vitu vinakutii, unavyozungumza vitu vinakutii. Tunaambiwa kwenye neno lake Yesu Kristo anasema, hakika sijaona mtu mwenye imani kubwa katika Israeli kama mtu huyu. Yaani vitu yeye akiongea vitu vinatokea. Kumbe tukiongea tunaupata utawala katika mji. Kumbe tukisema tunapata vitu katika mji. Kumbe tukiongea hayo magari yatakuja kupaki nje ya nyumba zetu. Kumbe tukiongea watu kwenye hiyo mitaa wao watakuwa majirani zetu, katika jina la Yesu Kristo. Sema unachokitaka, sema unachokitaka kwa thamani yako, vitu vinatii, vitu vinakutii, watu wanakutii. Yule mwanaume ninavyozungumza saa hii ananitii, anakuja kwangu, anakuja kwangu, atafanya kazi kwangu, anatoka huko, anadharau huko aliko, anakuja kwangu. Neno lako nasema, yule akida akasema, mimi niko chini ya mamlaka. Baba, na sisi watoto wako tuko chini ya mamlaka hii ya upako huu na neema hii ulioweka chini ya mtumishi wako, ili tuweze kumiliki na kutawala. Maneno yako yametuweka chini ya mamlaka. Sasa hivyo kwa mamlaka yako tunaweza tukasema vitu na vitu vikatutii. Tunaweza tukazungumza na watu, watu wakatutii. Baba, tunapotaja majina yao katika ulimwengu Wa roho tunapotaja majina yao katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, hawa wananitii, hawa wananifuata, hawa ni wa kwangu, hawa wanatutii, wanatutii. Hatuwezi kuwa na dominion kama hatuna watu, hatuwezi kuwa na dominion kama hatuna mipaka ya kumiliki. Ndio maana neno lako nasema ukamwambia Yoshua mpaka pale miguu yake itakapokanyaga umempa Baba, na ukasema utaenda mpaka mlima huu na utaenda mpaka ule mto mkubwa, mpaka bahari ya Frati. Baba, katika jina la Yesu, kwa mimi, kwa maneno yangu najikatia mipaka, najikatia mipaka katika ulimwengu wa roho, natengeneza mipaka ya utawala wangu, natengeneza mipaka, na hakuna yeyote atakaye cross kuingia kwenye mipaka yangu, hakuna yeyote atakaye cross. Ubaya wote hautaingia, ubaya wote, hila yoyote, uchawi wote, eribo zeto zerebato tere tureba petu tereba utaza palabagada rito pere zete eri tozuza jetuza tetuta tene terede tota releba iduzi peride zuzu jese ride
Keto parato, keto parato, keto parato, perekora maria, pemanoso pabaragada, yeko paradaska, perakolia mandadia sasaka, kwa jina la Yesu tunatawala, kwa jina la Yesu tunamiliki, kwa jina la Yesu ninamiliki na kutawala.
Sema kwa jina la Yesu tunatawala, kwa jina la Yesu tunamiliki. Paza sauti yako, sema kwa jina la Yesu ninamiliki na kutawala. Sema ee Bwana, haya niliyoyasema tangu asubuhi mpaka muda huu, haya ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine.
E Bwana, haya niliyoyasema tangu asubuhi mpaka muda huu, haya ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine.
Haya niliyoyataja ni ya kwangu, hayataenda kwa mtu mwingine.
Haya niliyoyataja ni ya kwangu, hayataenda kwa mtu mwingine.
Hakuna mtu mwingine atakayekula jasho langu la maombi katika jina la Yesu.
Hakuna mtu mwingine atakayekula jasho langu la maombi katika jina la Yesu.
Muujiza wangu hautanyang'anywa, ushuhuda wangu hautanyang'anywa.
Muujiza wangu hautanyang'anywa, ushuhuda wangu hautanyang'anywa.
Hakuna pepo, ushirikina wala mazingira hayawezi kuzuia.
Hakuna pepo, ushirikina wala mazingira hayawezi kuzuia.
Tabia yangu haiwezi kuzuia kile nilichokuomba katika jina la Yesu.
Tabia yangu haiwezi kuzuia kila nilichokuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, hakuna wa kuzuia katika jina la Yesu.
Hakuna wa kuzuia katika jina la Yesu.
Sema e Baba, kanisa liliomba kwa ajili ya Petro atoke gerezani, na mimi leo hii pamoja na mtumishi wako tumeomba watu wetu waliofungwa waachiliwe.
E Baba, kanisa liliomba kwa ajili ya Petro atoke gerezani, na mimi leo hii pamoja na mtumishi wako tumeomba watu wetu waliofungwa waachiliwe.
Wanapoachiliwa hawataenda kwa mwingine,
Wanapoachiliwa hawataenda kwa wengine, bali wanakuja kwangu mimi niliyeomba.
bali wanakuja kwangu mimi niliyeomba. Petro alifunguliwa alipotoka gerezani, hakwenda nyumba nyingine, alienda pale pale walipoomba.
Petro alifunguliwa alipotoka gerezani, hakwenda nyumba nyingine, alienda pale pale alipoomba.
Baba, ninaona kama maajabu.
Baba, ninaona kama maajabu.
Wanakuja Jumatatu, wanakuja Jumanne, wanakuja Jumatano, wanakuja Alhamis, wanakuja Ijumaa, wanakuja Jumamosi na Jumapili wanakuja katika jina la Yesu.
Wanakuja Jumatatu, wanakuja Jumanne, wanakuja Jumatano, wanakuja Alhamisi, wanakuja Ijumaa, wanakuja Jumamosi na Jumapili, wanakuja katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi hii ya kuomba asubuhi ya leo pamoja na mtumishi wako. Haya tuliyoyaomba ni makubwa mno, hatutayapuuza na wala kwetu hayatakuwa upuuzi. Kila aliyeomba, e Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya upako wako. Asante kwa roho ya kuomba ambao tumeipokea kupitia mtumishi wako. Baba, katika jina la Yesu, haya tuliyoyaomba yafanyike maisha yetu. Haya tuliyoyaomba yaonekane kwetu. Haya tuliyoyaomba, hata tukiwa tumelala, tukiamka tukute majibu ya maombi yetu. Tukiwa tunatembea, tukiangalia kwenye simu zetu, tuyaone majibu ya maombi yetu. Tukiangalia kwenye biashara zetu, tukiangalia kwenye nyumba yako namna huu, tunapokuja kwenye nyumba yako tuyakute majibu yetu. Leo hii Bwana Yesu, tunajiweka wakfu kwa ajili ya ibada ya leo. Baba, tuhudumie na utuinue katika viwango. Mungu, umesema mwezi huu umebeba miaka 5 mbele, katika jina la Yesu. Kwa kuwa ninaomba miaka hii 5 nikafanya maajabu, tukafanya maajabu kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Tunaiunganisha madhabahu yako na mioyo yetu. Kwa lile neno la upatanisho tunajipatanisha na madhabahu yako. Kwa ile huduma ya upatanisho tunajipatanisha na kile kinachoendelea katika madhabahu.
Katika msimu huu Baba, tusipitwe. Na kataa kupitwa. Sema sitapitwa. Na ukataa unyonge. Uvivu uvivu toka.